Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.
Haleluya! Nasema afya yako lazima irudi mahali pake. Mungu hakuumba mtu alafu akamuumba na masoka. Hakuumba mtu alafu akaumba na mapepo. Hizi ni kazi za shetani. Mwana wa Adamu alikudhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Kazi za shetani ni pamoja na magonjwa, lazima yaharibiwe. Haleluya! Ninaona Mungu anaenda kufanya mambo makubwa kwenye ibada ya leo. Na nilisema kwa habari ya hotuba ile ya Yesu ya kwanza kwanza ile, Yesu akasema ya kwamba nimekuja mimi kuwaweka huru, nimekuja kuwafungua wafungwa. Kama Mheshimiwa Rais huwa anaachia watu wakati wa uhuru, na mimi nawafungua watu wawe huru kwa jina la Yesu. Kuna watu waliofungwa lazima wawekwe huru. Haleluya! Amen. Haya, kabla hujaketi washike mkono wawili watatu, waambie karibu sana. Karibu sana. Amen. Ubarikiwe. Wakati ninaendelea kuhubiri ndio wakati wagonjwa wanaendelea kupona. Ibada zetu hapa sio zile kule zile. Maana kuna wengine huwa ni wakinipigia simu ninawaambia njoo ibadani. Anasema sasa mtumishi, mimi nilitaka tu nikuone. Nilitaka tu nikuone. Nitapata nafasi ya kukuona. Sawa, inawezekana baada ya ibada kama unataka kuniona inawezekana pia. Lakini hizi ibada zetu, neno linalohubiriwa katika ibada za Overcomers, lile neno linapoendelea kuhubiri, kichwa kilikuwa kinauma ghafla kitakuwa kiumi. Ninapoendelea kuhubiri, tumbo lilikuwa linauma litaacha kuuma. Ninapoendelea kuhubiri, ulikuwa na mapepo utakuta yameondoka kwa jina la Yesu. Nasema pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kabla sijaingia ndani sana, nitoe zaidi matangazo haya kwamba nimeshaeleza kwa ajili ya uzinduzi, yawezekana ikawa Jumapili ijayo tukamaliza mapema. Kama itabadilika pia tutajulishana, yawezekana tarehe hiyo haijawa kamili sana. Tunaangalia kwa sababu mgeni wetu kutoka Jamaica ataingia kesho. Kesho sijui kama kesho atafika moja kwa moja kwa sababu anatokea Zambia, lakini anatoka Zambia kesho na inawezekana kufika jioni akawa amefika hapa, au kama haitakuwa kesho basi itakuwa Jumanne. Kwa hiyo ina maana ibada ya Alhamisi ijayo tutakuwa na mgeni kutoka Jamaica. Piga makofi na shangwe kwa Bwana. Kwa hiyo hizo baraka toka Jamaica usizikose Alhamisi ijayo. Ndiye atakuwa mhubiri wetu Alhamisi na Jumapili pia. Aha. Kwa hiyo hilo weka moyoni mwako. Lakini Jumapili itakuwa tarehe 23. Baada ya hapo tunavuka siku moja tunaingia kwenye Christmas, na tutakuwa na huo mkesha wa Christmas kuamkia Christmas ya tarehe 25. Tutakuwa na mkesha, utakuwa ni mkesha mzuri wenye baraka na ni mkesha wa kukata rufaa. Punga mkono wako. Wangapi waliyasikia mahubiri ya kukata rufaa? Maombi ya kukata rufaa. Sawa. Kwa hiyo maombi yote haya ya mikesha hii miwili, mkesha wa Christmas na mkesha wa mwaka mpya, yote inahusika na maombi ya kukata rufaa. Na pamoja na hayo tuna maombi ya kufunga. Shika mkono wa jirani yako, muulize umeshaanza au utaanza kesho?
Sema maombi ya kukata rufaa. Kwa hiyo tuna maombi hayo ya kukata rufaa yanaendelea. Kuna watu wameshaanza. Kama hujaanza unatakiwa uanze. Na utaratibu wake tumesema ndani ya hizi wiki hadi tarehe 1 ya mwaka 2019, katika hizi wiki upate siku 7. Siku 7. Siku 3 ziwe za maombi ya kavu na 4 ziwe za kula jioni. Sawa sawa. Lakini kwa ujumla haya yanaitwa maombi ya kukata rufaa. Tuseme wote kukata rufaa. Aha. Kwa hiyo hii katika muda huu wote tuna maombi ya kukata rufaa, lakini kwa ujumla kampeni ya uhuru inaendelea mwezi wa Disemba. Nani anaipokea kampeni ya uhuru? Simama, punga mkono, sema kampeni ya uhuru, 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 uhuru. Waliofungwa wafunguliwe kwa jina la Yesu. Wasio na kazi wapate kazi kwa jina la Yesu. Wasio na mtoto wapate mtoto kwa jina la Yesu. Wasio na ndoa wapate ndoa. Hey! Hallelujah! Hey, you are serious. Nataka wote wasimame alafu uonyeshe kwamba hii unajiconnect. Sema kujiconnect. Unajiunganisha. Sio mimi nasema neno zito alafu wewe unaniangalia tu ume. Nazungumza uhuru. Yes, namna hiyo ndio unajiconnect. Nazungumzia uhuru, kuwaacha huru walioko kwenye magereza, walioonewa na shetani, wafunguliwe wawe huru katika jina la Yesu. Ndio maana tumekuwa na vitu vingi. Tuna maombi ya kufunga, lakini tuna mkesha, lakini pia tuna chai. Sasa chai tumeiweka, tumesogeza kidogo. Ile ya Christmas tumeiacha. Ya Christmas hiyo watu watakula nyumbani. Ile chai ile nzito itakuwa tarehe 1. Tarehe 1 hapa hapa. Haleluya! Ili watu wasizoee. Wasizoee hiyo ya Christmas mkale nyumbani kwenu. Lakini ya tarehe 1 hiyo rasmi. Kwa hiyo hivi vitu vyote ni vitu vya kiroho. Haleluya. Oh, haleluya, nipungie mkono. Kwa hiyo nasema watu wafunguliwe, wanaonewa na shetani wasiendelee kuonewa kwa jina la Yesu. Pamoja na hayo, kuna huyo mgeni kutoka Jamaica. Nani amependa maneno hayo? Nani anasema najiconnect? Ujiunganishe hapo, alafu utaona moto wake. Moto wake ni mzito. Asante sana, mnaweza kuketi. Mbarikiwe sana na Bwana Yesu. Asante sana, asante sana. Haleluya. Sasa hebu niongee zaidi mambo kadhaa niliongea Alhamisi, niyagusie kidogo. Alhamisi nilizungumza juu ya yale maombi ya kukata rufaa, na nikatumia kitabu cha Esther na pia nikatumia kitabu cha Yona. Lakini tuliweza kuwaona watu wa Ninawi jinsi walikata rufaa, na tukaona pia Esther ambaye wakati ule tangazo lilikuwa limetoka kwamba Israeli wote wauawe, waangamizwe, wafe. Kwa hiyo tangazo lile lilikuwa ni la hatari. Sasa nilichokiongea hapa ni kwamba inafika mahali kuna watu wanapitia wanakuwa kama wamehukumiwa. Kama wako mtu aliye kwenye magereza si amehukumiwa huyo? Tunapotaja gereza, huwezi kwenda gerezani hivi hivi bila kuhukumiwa. Unakuwa umehukumiwa. Kwa hiyo Yesu alipokuja akasema mimi nawafungua hao walioko kwenye magereza. Maana yake kuna hukumu ambazo shetani huwa anazitangaza. Sasa ile hukumu ya kipindi cha Esther na Malkia Esther ilikuwa hukumu iliyopitishwa na mwanadamu.
Na mfalme akatia saini ya pete yake. Lakini hukumu ya Ninawi katika kitabu cha Yona, ile ni hukumu iliyo ambayo Mungu mwenyewe alihukumu, na akamtuma Yona, nenda kawatangazie hukumu. Hakimu akishapitisha maamuzi huwa lazima pia asome hukumu. Wanasheria wananielewa, mwanasheria. Hey, haya. Wanasheria wanaelewa. Yaani akisha hukumu, sio ana hukumu alafu mtu ana, lazima ile hukumu isomwe. Na kuna hukumu zingine huwa zinasomwa mpaka masaa mawili. Yaani ni shughuli. Yaani mpaka mtu afungwe, yanatengenezwa mazingira. Kwa hiyo hata watu ili wanyanyasike, ili walogwe, huwa kuna mazingira shetani anayatengeneza. Pengine kuanzia huko kabisa tangu ukiwa mdogo huko kwenye kitovu. Unafikiri kwa nini kitovu kinapelekwa kwa bibi? Ndio maandalizi yenyewe ya hukumu. Ili ikifika mahali ukihukumiwa, maana huwezi kuhukumiwa bila ushahidi. Lazima ushahidi. Maanake ushahidi unakuwepo. Damu ya kuku iko pale, damu ya mbuzi iko pale. Huu ndio ushahidi. Mganga alikuja pale na nguo nyekundu au nyeusi, alikuja pale. Alama anazo mwilini, ndio, na alama mwilini za kuchanjwa. Huo ndio ushahidi. Huyu shetani anamgombea, anasema huyu ni wangu. Kwa hiyo huyu afungwe, ahukumiwe huyu. Huyu asipate mtoto huyu. Huyu asiolewe huyu. Huyu hairuhusiwi huyu azae vitoto hapo hapo, hata baba hajulikani. Maana wababa wengine wakishazalisha wanakataa. Huyu sio mtoto wake. Na mama naye anasema basi mimi nalea vitoto vyangu. Kumbe kuna hukumu. Yawezekana hukumu ilishapitishwa kwamba huyu ataendelea kuugua kuugua hadi anakufa. Huyu akipata pesa, pesa zake ziende kutibu, ziende kwenye maduka ya madawa. Maduka ya madawa kwa majina yake. Na makampuni ya madawa yako mengi. Nimekuja kampuni jipya bwana la madawa. Kuna dawa mpya, kuna dawa mpya. Daktari anasema kuna dawa mpya. Ile dawa ilishindikana na ile nyingine. Sasa kuna dawa mpya. Kwa hiyo wewe unakuwa mtu wa majaribio ya dawa. Kila dawa mpya ikija unafanyiwa majaribio. Mradi huo ukome kwa jina la Yesu. Wewe sio kituo cha madawa. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinakuwa kwenye hukumu. Nilikuwa najiuliza sana, kwa nini Yesu alipokuja hotuba yake ya kwanza inazungumzia kuwafungua waliofungwa, inazungumzia uhuru, kuwapa watu uhuru. Maanake wako watu wamefungwa kwa kuonewa, wako watu wamepigwa na shetani, wako watu wamefungiwa, baraka zao zimezuiliwa. Baraka zako zimezuiliwa na zije kwa jina la Yesu. Baraka zako zimenyang'anywa na zije kwa jina la Yesu. Yesu ambaye ni mwanaume wa wanaume, Yesu ambaye ni Bwana wa mabwana, Yesu ambaye ni mfalme wa wafalme, anasema nimekuja kuwafungua waliofungwa, walioko magerezani wafunguliwe kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea baraka kwa jina la Yesu. Pokea neema ya Mungu kwa jina la Yesu.
Ingia Play Store na download application ya Boaz Ministry. Usisahau kusubscribe, like.